Sasa ikiwa tumebakiza siku mbili kuheshimishwa kwa legendary Byser Mr Blue katika jukwaa la Bongo Flava Honors, leo tumepiga story na HK, moja kati ya mahosti wakubwa Tanzania ambaye alishawahi kufanya kazi katika club kubwa nchini, mfano Bilicanas, Maisha Club enzi hizo. HK bwana ametoa wasanii wengi na katika wasanii hao waliopita katika mikono yake ni Mr Blue. Hapa anatuhadithia jinsi ilivyokuwa enzi hizo.
Kiukweli kabisa pongezi kubwa sana kwa Sugu. Hiki ni kitu kikubwa sana. Niliwish sana ile show ya J Mo last time niwepo, lakini kwa bahati mbaya nilikuwa nje ya Dar es Salaam, ila this time tarehe 30 nitakuwepo kwa Mr Blue Byser, siwezi kukosa. Mr Blue kama Mr Blue, mimi kama mimi kwangu ana historia kubwa sana, kwa sababu mimi ndio mtu wa kwanza kumshikisha microphone Mr Blue kipindi hiko miaka ya 2003, 2004, Club Bilicanas Jam Session pale. Tunaanza saa 8 mpaka mida ya saa 1. Alikuja Mr Blue, kijana amevaa amependeza, mtanashati, akaomba nafasi, naomba nafasi na nikaonyesha kipaji changu. Tukachukua jina lake tukampa nafasi. Baada ya kumpa nafasi ndo kwa mara ya kwanza na flow ile ngoma yake ya Blue Blue.
Ukinikuta club mepiga pamba za blue, na demu wangu atapiga pamba za blue. Kinisa chifukoni nitakuwa na blue blue. Hey blue say blue, what a blue blue. Ukinikuta club mepiga pamba za blue, na demu wangu atapiga pamba za blue. Kinisa chifukoni nitakuwa na blue blue. Hey blue say blue, what a blue blue.
Na anafika pale kwenye stage Mr Blue, mtu wa kwanza kugundua kipaji chake alikuwa ni Tajiri Yundi. Taji akanambia huyu kijana ana kitu, tumuite kwenye interview. Kipindi kile alikuwa radio fulani hivi mitaa ya majani ya chai pale. Tukamwita akafanya interview na safari ya Mr Blue ilianzia hapo. Nafikiri kitu ni kitu ambacho hata yeye mwenyewe Blue anakikumbuka. Ni historia kubwa sana ambayo imebaki kwangu, naikumbuka sana, na ni moja kati ya wasanii wa kongwe ambao wana heshima kubwa sana, wanakubalika. Yaani wewe weka wasanii wako wote unawaweka, ukimweka Mr Blue lazima aondoke na kijiji chake. Yeah.
Okay, kwa mwaka huo aliwezaje kuperform na club na umri wake ulikuwa bado mdogo?
Hiyo ilikuwa ni ile program ambayo tulikuwa tunaifanya ya vijana, inaanza saa 8 mchana mpaka saa 12, saa 1 jioni. Kwa hiyo kipindi hiko ni kipindi ambacho kwanza kiingilio ilikuwa ni 1000. Walikuwa wanakuja vijana wa kawaida wadogo tu ambao walikuwa wanajifunza miziki na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni fursa ya vijana kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ilikuwa kama sehemu la pitio hivi, mtu akipita hapo anaonyesha kipaji chake, akiwa mzuri basi ndo safari yake ipo, anaondoka. Ya.
Moja ya story ambayo Mr Blue ameshare na sisi katika interview ambayo tulimfanyia ni kusema kwamba mke wake Walda alimpata katika klabu ambayo ni Bilicanas. Sasa HK kipindi hicho alikuwepo Bilicanas akiwa kama host pale. Hapa anatuchana story kuhusu Walda, mke wake Mr Blue.
Waida namkumbuka. Waida namkumbuka, ni moja kati ya watu ambao nishawahi kufanya nao kazi katika video ya wimbo wa Sumali Chungwa. Waida ndo video vixen katika ile wimbo, na mimi kipindi kile nafanya kazi kwa ukaribu kabisa na Sumali, na Sumali ni moja kati ya watu ambao wametoka vile vile katika kiunga hiko cha Jam Session Club Bilicanas. Kwa hiyo tumefanya video ile maeneo ya Ilala na nini, alikuwepo Waida, namfahamu, ananifahamu. Shemeji yangu moja kati ya watoto wa kike ambao wana utulivu mkubwa sana. We mwenyewe unadhani unaona. Tunaona wake wa wasanii jinsi ambavyo wanaishi na vile ambavyo Waida anaishi. Unaweza ukasema hayupo, kumbe yupo na ataendelea kuwepo. Yeah man.
Wakati wanakutana Bilicanas na mume wake, baba wa watoto wake ambaye Byser tunamzungumzia sasa, moment yao unaikumbuka na unakumbuka Waida akiwa anakuja club?
Of course nakumbuka sana. Yani watoto wote ambao walikuwa wanakuja club kipindi kile nawakumbuka vizuri sana. Waida namkumbuka, alikuwa bonge moja la mtoto. Yani mtoto ambaye kila mtu alikuwa anatamani kuwa naye. Lakini ndo Mnyamwezi ndo kashakaa yani. Kwa hiyo yani hakuna ubishi yani. Na kipindi hiko kama unaweza kuwa unatoka na Byser, basi jua yani hakuna mtu ambaye anaweza akaingia tena hapo. Umeshanifahamu eh? Ya mwanzo mwanzo Byser alikuwaga anatoka na mtoto mmoja hivi wa Kariakoo, sijui alikuwa anaitwa nani, kalikuwa kazuri na chenyewe balaa, kalikuwa balaa sana mwanzo mwanzo kabisa kabla ya Waida. Lakini baadaye ndo Master aka take over pale akakaa. Kwa hiyo ni Ni kitu kizuri kupata mtoto mzuri ambaye ana heshima, ana respect. Yeah, tunapita kwenye sehemu nyingi, wewe mwenyewe unajua mzee wangu, lakini Kigoma mwisho wa reli ni Kigoma mwisho wa reli.
Kwa namna ambavyo unavyomjua na ulivyomuona mara ya kwanza na alivyoperform, na nadhani siku zinavyozidi kwenda mtu anavyokuwa anakuwa kwenye uwezo pia wa kuendelea kukua kwenye uwezo wake. Unawaahidi nini mashabiki ambao watafika pale siku ya onesho lake la tarehe 30 kwa namna ambavyo wewe unavyomuona?
Kiukweli kabisa mimi nawaomba kwanza wasikose, kwa sababu lazima kutapata kitu tofauti sana. Mr Blue ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya performance ya balaa ya kipekee. Yaani akishika stage mwanzo mwisho huwa anaamsha vibaya sana. Na mara nyingi katika show nyingi anapewa dakika 10, 15, 20. This time naamini kutakuwa na 1 hour and a half, 30 minutes for experience, for explosion za kutosha. Kwa hiyo yani kutakuwa na milipuko mingi itapigwa na Blue hapo kwa nafasi, yani sio ile tena kimuda kichache. Yani kutakuwa na lisali moja, lisali moja na nusu, Blue anapewa yeye kama yeye. Kwa hiyo naamini hapo tutasikia mapozi, tutasikia Blue Blue, tutasikia tabasamu, tutasikia pombe na muziki.